يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ غيرا أنت للمجد وهذا المجد.
Kwa mara ya mwisho, mpenzi mtazamaji wa Afrika TV, ni kukaribishe tukamilishe kipindi chetu. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na leo bado tunawazungumzia wazazi, haki zao ni zipi walizopewa na Uislamu. Sheikh, karibu.
Asante sana.
Baada ya mapumziko mengine mafupi, tuendelee sasa na haki nyingine, maanake tuliona hapa haki mbili hizi ambazo tumezizungumzia, na kwa wale wanaotutazama pengine watakuwa wamefaidika na wachukulie wazazi wao vyovyote walivyo, bado ni wazazi wao, na bali wawe na fahari kuwaonyesha wenzao kwamba huyu ndiye mzee wangu, huyu bwana ndio mzee fulani, huyu ndio mama fulani, huyu, yani ule fahari hasa, na vile alivyo basi umchukulie vile vile mzazi alivyo.
Naam. Naam. Naam.
Tusiye tukafikia wakati kuwaonyesha bana umemwona, manake wengine waweza kutumia hata lugha nyingine tu ya kuficha ficha ili asiweze kufahamika kuwa ni mzazi wake.
Kama mzazi wake.
Bi mkubwa toka huko nyumbani. Bi mkubwa nini sasa? Bi mkubwa wa kitu gani?
Sema mama bwana.
Sasa bwana, sasa mama yangu huyu bwana, huyu ndio mama yangu mimi, ametoka nyumbani. Sasa watu wakauza bi mkubwa huyu amekuja kutoka nyumbani, bi mkubwa sasa bi mdogo ni upi? Sasa kuna vitu vingine ni kuficha. Au mwingine anasema mzee huyu mzee ametoka huko kijijini kwetu. Wa kijijini tuna wazee wengi.
Kuna wazee wengi. Huyu mzee gani?
Sema huyu ni baba yangu mimi, baba yangu mzazi amekuja kunitembelea, ili mradi kuonyesha ule ufahari na kujali kuwa wale ni wazazi wako.
Baba mzazi. Naam.
Twende katika haki nyingine Sheikh, ambayo wazazi wetu wanatakiwa tuwafanyie waliopewa na Uislamu.
Kuzungumza na wazazi kwa maneno matamu. Unapozungumza na wazazi, chagua maneno. Tumemaliza kuzungumza kwa sauti ya chini. Sawa? Sasa ukizungumza na wazazi, tafuta maneno, chagua maneno. Kama mtu akizungumza na mpenzi wake, anatafuta maneno mazuri mazuri ili asimuudhi, ili amfurahishe, basi baba na mama wanastahiki zaidi maneno ya namna hiyo kuliko mtu mwingine. Ukizungumza na baba na mama, tafuta maneno mazuri, sio unamwaga tu maneno ya makavu makavu, magumu magumu, kwa sababu unazungumza na baba unatoa tu. Hapana, tafuta maneno matamu matamu ili utie furaha katika moyo wa mzazi wako, ajisikie kwa mpaka aone raha kuzungumza na mwanawe. Moja katika wema katika Uislamu wanasema ni kuingiza furaha katika nyoyo za watu. Sasa kama kuna wema au ni jambo bora, furaha mzazi.
Kama kuna mtu anayestahiki kuingizwa furaha basi ni mzazi.
Mzazi ndo anatakiwa wa kwanza kuingizwa furaha katika moyo wake. Asijute kwa nini alikuzaa mtoto kama wewe. Yaani siku zote mzazi ajisikie fahari kwamba Abdalla mimi ni mwanangu. Hata mbele ya wenzake ukipita sema yule mtoto wangu. Yaani kwa jinsi ulivyo, unavyozungumza naye, unavyomheshimu, unavyomnini, mzazi hata yani anatamani akikaa na wenzake upite au uje pale ili wazee wenzake waone jinsi wewe ulivyo kwake. Sio kwamba mzazi akikuona anageuza uso, hataki hata usogee hapo kwa wenzake, sija utamwadhiri sasa hivi.
Maanake utamuadhiri mbele ya watu.
Kwa hiyo maneno ya kuzungumza na wazazi si maneno tu yoyote, lazima utafute maneno ya kuzungumza.
Na mara nyingi shekhe, kwa kuunganisha hapo, yani ujaribu kutafuta, maanake kila mmoja mzazi wake anamjua kitu gani anachokipenda.
Naam.
Kuna mwingine tu anapenda tu kule kuitwa mama mbele ya watu ukamuita mama.
Mama.
Kuna mwingine atakaomuite ubini wa babake tu pale yeye afurahi, binti fulani, basi yeye anajiona ni safi kabisa. Sasa kila mmoja atafute kujaribu, au wengine wanapenda sasa umuunganishe yule yani lile jina lako kwa mfano labda Mama Abdallah, basi anajisikia kweli umemnasibisha na wewe. Haya ni maneno nafikiri yanatakiwa mara nyingi tuwe tunawajua wazazi wetu na kuubuni kweli.
Kuna mtu mmoja Bwana Abdallah, niliwahi kwenda nyumbani kwake siku moja. Huyo mtu taji tu maeneo, simkumbuki hata jina lake sasa hivi. Muda mrefu, miaka ya 90. Nilikwenda Arusha, nikakutana na huyu bwana, akaniambia twenzetu nyumbani mwezi wa Ramadhani. Turudi nyumbani, twende tukafuturu nyumbani kwangu leo. Nyumbani kwao ni Moshi maili 6. Maili 6 nafikiri, maili 6 au maili 2? Maili 6.
Maili mbili ni Dodoma, Sheikh.
Maili 6. Tukarudi na yule mzee, mtu wa makamo yani, mimi amenizidi. Tumefika pale na utu uzima wake ule sasa. Yaani ni kitu kilichonifurahisha. Japokuwa alitumia salamu za kawaida hizi, lakini baada ya salamu alaykum pale nyumbani kwake, mama yake huko akaitikia wa alaykum salamu mwanangu. Basi huyo mzee akasema shikamoo mama.
Yule mama sema marhaba mwanangu, habari za harusi. Yani ile lugha jinsi wanavyozungumza, yani mpaka mtu anajisikia, yani mwili unakusisimka, yani unaonyesha mapenzi yaliyopo kati ya baba ya mtoto na mama yake, na anakaa naye nyumbani kwake, anamlea yeye, sio kwamba labda alikwenda nyumbani kwake, yuko pale pale nyumbani kwa mtoto wake,
Baba mtoto na mama yake. Yani kwanza kuonyesha mama kwanza anakubaliana na ile hali ya mtoto wake.
anakubaliana naye. Na alafu mtoto hakujisikia, kwa sababu kuna watu wengine za kumuona babake, shikamoo, shikamoo,
Kama watumia shikamoo
shikamoo, asalamu alaykum, asalamu alaykum. Unazungumza na wazazi wako, hebu tabasamu. Wewe ukiwa huko nje huko unatabasamu, unacheka, unafurahi. Wewe mbele ya wazazi wako umekuwa sauti umedinini, umeinamisha kichwa chini nini bwana?
Maanake ni kule kuficha kwamba sija kaonekana kwamba mimi nilivyo na unene wangu huu na heshima yangu, kijibaba ni hiki. Sasa ndio pale ukutana naye, mzee sawa alaikum. Yani ile hali ya kukimbia kimbia sawa alaikum, basi yani huonyeshe ni kwamba wenzako wasije wakasikia kwamba umemsalimia.
Kwamba umemsalimia. Watu wajisikie huru. Zungumza na baba yako, salimiana na baba yako, salimiana na mamako kwa bashasha, kwa uhuru kabisa. Na ndio ile kitu tunachokisema kwamba kuna baadhi ya mila na desturi zetu zinakwenda kinyume, kwamba mtu hawezi kumkumbatia mama yake, lakini akumbatia na midude mingine huko nje. Kumbatie mamako.
Lakini sasa hii ndio hiyo tunazungumzia kwamba desturi na mila za watu fulani.
Ikiwa jambo linaonekana ni baya sana,
Yani kuna baadhi mathalan nchi zetu za Afrika Mashariki watu wengi waliopo, yani kwamba mtu hawezi mwanaume kwenda kukumbatiana na mama yake, na alkadhalika naye baba naye mwanaume kukumbatiana na binti yake, kwamba inakuwa ni kitu cha ajabu sana. Na wakati mwingine hata kwenda labda kumbusu tu mkono, mama mwingine anakimbia,
Lakini watu yani inaishia kumpa mkono tu mama au baba, lakini kumbusu, watu wabusu mashehe zao, lakini wanashindwa kubusu wazazi wao.
kumbusu haiwezekani wazazi wao.
Yani ni jambo la ajabu. Yani watu wamefanya mashehe wana haki kubwa zaidi kuliko wazazi, na ndio hali ilivyo katika jamii zetu, kwamba mashehe wao ndio haki yao ni kubwa.
Na hii sasa
Yani aweza shehe akasema, mama akasema, watu wakafuata maneno ya shehe. Shehe labda alete aya au hadithi, yani anakuelekeza katika mambo ya dini, lakini sio maneno ya kwake. Shehe analeta amri, mama analeta amri kinyume cha shehe. Fuata amri ya mamako. Nani kasema kwamba shekhe ana haki hiyo? Watu wanaozungumza. Shekhe ana haki yake kwamba amekufundisha dini na nini, kweli ana haki ya kuheshimiwa, ana haki ya kuthaminiwa kwa sababu ya amekuongoza katika njia ya haki ambayo ulikuwa wewe unahitaji, lakini bado Mwenyezi Mungu jinsi alivyozipanga haki, haki ya wazazi iko juu ya haki ya binadamu mwingine yote. Sasa watu hili jambo lazima watu walifahamu.
Labda shekhe, sasa kwa wazazi sisi ambao sasa tumeanza kujitambua, kuna haja sasa ya mila hizi nyingine ambazo zinatukosesha kubusiwa na watoto wetu, inabidi tuzitafutie njia mpaka tuweze kuziweka vizuri.
Naam. Tuziondoe, yani kuziondoa tu.
Maanake watu sisi wenyewe tunashindwa kuwafanya wazazi wetu hivyo kwa kuwa mila zetu.
Kwa sababu Sheikh Abdalla, kwa sababu maadamu mambo yameshakaa kwa wazazi, yani sasa hivi kumlazimisha mamako nikukumbatie mama, simama nikukumbatie, itakuwa ni maajabu. Lakini alafu wajua ni fikra tu zimekaa. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingine akina mama wanafanya. Mimi kupe ya Abdalla kisa changu mwenyewe kinachonihusu. Mimi wakati nimesafiri kwenda kusoma kwa mara ya kwanza kwenda Saudia, likizo yangu ya kwanza nilivyorudi, mamangu mkubwa, dada yake mamangu, amenipakata mimi nimekaa kwenye mapaja yake.
Ni mapaja yake
Kile ni kitendo cha halali ambacho kinatakiwa wazazi wakifanye, lakini kwa sababu kwamba katika jamii hakikuzoeleka, ilibidi mama aniingize ndani. Hakukifanya nje watu wakaona. Wakati alikuwa ana haki akifanya pale nje watu waone. Ni haki
kuonyesha ule upendo wake.
kuonyesha upendo. Naam. Sasa watu watakiwa vitu wa sisi sasa tunaozaa watoto wetu sasa hivi, hizi mila hizi tuziondoe, zile ambazo zinapingana na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa Fatima akitokea, Mtume anasimama, anaenda kumbusu, anashika mkono wa Fatima anaubusu, alafu anamleta Fatima anamkalisha pale alipokuwa amekaa, anamuuliza mwanangu unasemaje?
Sallallahu alaihi wasallam,
Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam,
kuonyesha ule upendo wa mtoto wake.
upendo wa mtoto wake. Yaani sisi mzazi kumbusu mtoto wake wa kike anaona kama vile kafanyaje, lakini mzazi huyo akipewa mkono na visichana huko avibusu eti. Mambo gani haya?
Kwa hiyo tuje katika sehemu
Tunakwenda kinyume kinyume yani.
bado tuko katika kuchagua maneno ya kuzungumza na mzazi wako.
Naam, maneno matamu. Sio tu maneno, kuchagua maneno matamu. Kama kuna ibara, kuna sentensi nzuri nzuri ambazo mtu unazitumia katika mazungumzo yako, basi unatakiwa kwanza uzitumie kwa wazazi wako. Wazazi ndio watafutie maneno. Sasa hivi angalia Sheikh Abdallah, kuna message haya watu wanatumiana nzuri wallahi, yani message zinafaa watu wa huu utamaduni uendelee. Watu watumiana message, sema tu kuna nyingine zinavuka viwango. So mtu anaweza kutumia message ukahisi kama vile ana matusi yani, kumbe eti mwisho anakuja kubadilisha. Zile message nzuri nzuri, Mwenyezi Mungu akujalie sijui kufanyaje, Mwenyezi Mungu mjalie anasoma message hii sijui kufanyaje, sijui riziki yake sijui iwe vipi, sijui maneno kama haya.
Na sasa hivi
Watumie wazazi wako, tatizo ni nini? Labda yeye mzazi hawezi kusoma message.
mzazi hawezi kusoma.
Wakati mwingine wazazi wetu wanajua kutumia simu, wanajua kupiga na kupokea tu. Yeye kusoma.
Mzungumza naye kwenye nani, ukizungumza naye msomee ile message kama vile wamsomea ili aweze kusikia kwamba umemwombea dua nzuri.
Zungumza naye kwenye nini? Muombea dua, naam.
Lakini kulikoni sasa ukawa mtu huna yale maneno mazuri, maneno yako wewe ni mabaya siku zote.
Magumu magumu tu.
Yaani inakwenda mpaka mwisho mzazi akikuona roho imempasuka. Maana hata kama wataka kitu wakati mwingine cha maana, lakini ajua ile neno nitakaloambiwa hapa ni neno gumu.
Wallahi. Itakuwa gumu. Mpaka wazazi wakati mwingine wanapata tabu kuongea na wewe, hawapendi, wanajiepusha kuongea. Wewe fikiria, mzazi akishafikia hivyo, jua wewe tayari ushaangamia ndugu yangu. Kwamba hata kuzungumza na wewe hapendi kwa sababu maneno yako magumu, jua wewe tayari uko katika njia ya halaka. Kwa hiyo watu wawe makini.
Lakini pia shekhe, wakati mwingine labda mtu aweza kuwa ni mtu daia mathalan. Kwa hiyo anaona kwamba mzazi wake anakosea. Sasa anaona labda nikilainisha, nikimchekesha mamangu, basi atashindwa hata ya zile mambo mengine anayompa kuyafata.
Hapana, bilaksi, yani mzazi tena ukimwambia kwa lugha hiyo, yani ndio atakuelewa zaidi kuliko kwenda wewe utakomwambieje? Mwambie kwa ukali. Hata mzazi akikosea mwambie kwa nini? Mwanza kumchekesha kwanza, afu mwambie lakini mama, kuna kitu moja mbili tatu, hiki kitu sivyo. Baada ya kumchekesha na kumpa maneno matamu matamu nini, alafu baadaye ndio unakuja unamwambia, kwa sababu kukataza munkar lugha yake ni moja tu, kwamba hiki ndivyo, hiki sivyo. Wewe huwezi tena kubadilisha ukasema kwamba hiki mama ndivyo, lakini hiki mama sivyo hiki. Lakini baada umetengeneza, yani yale mazingira umeyatengeneza mpaka kufikia kuja kusema kwamba hiki kitu sivyo.
Mazingira.
Kwa hiyo cha msingi watu wachague maneno wakati wanazungumza na wazazi wao.
Na wazazi nao waweze kuyakubali ile, maanake za kuwa mimi sijazoea kuwafanyia wazazi wangu, lakini sasa baada ya kipindi chetu hiki nikaanza sasa kuzungumza na wazazi wangu katika hali hiyo.
Naam.
Inaweza kija kuwa kwamba wazazi, huyu jamaa kaona nini siku hizi maneno haya. Shekhe, wakati ni ukuta.
Naam.
Nafikiri kipindi chetu kimekwisha kwa leo. Tena kipindi kijacho shekhe.
Ndio.